Sawa. Viongozi, meza kuu, kwa sababu ya muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, jukumu langu kubwa ambalo limeletwa nalo hapa mbele ni kuhakikisha viongozi wetu wanakwenda kutimiza hayo makabidhiano. SportPesa kutoa hiyo hundi ya ile pesa mlikuwa mnaitamka, ni vyema mkaiweka kwa nusu bilioni.
Yes.
Sema milioni 500 mtu anaweza asielewe haraka haraka. Leo Yanga tunakwenda kupata nusu bilioni kutoka SportPesa. Na sisi Young Africans tunakwenda kuwakabidhi SportPesa mataji ambayo tumeyashinda msimu huu, Ligi Kuu na kombe la CRDB Federation Cup. SportPesa ni mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Na msimu unaokuja Young Africans inaipeleka SportPesa kwenye level kubwa za kimataifa. Kama kuna kampuni ya ubashiri itakayo shine Africa season ni SportPesa, kwa sababu Young Africans ipo huko.
Disconnected.
Disconnected. Kampuni pekee ya ubashiri ambayo tutakuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa ni SportPesa. Zingine zina njia huku. Nichukue fursa hii sasa kuomba viongozi wetu kwenda kwenye eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa hiyo hundi, lakini pia na Young Africans kukabidhi kombe. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tungependa mgeuze na nyie kamera zenu tuelekee kwenye eneo ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya hili zoezi. Viongozi. Okay. Tumia upande ule waandishi, kwa hiyo
Wale watu waje kina president.
Si ndio wanakupea kwanza kombe cheti kwanza tuende
Ah, dami. Ile dami iko ipeleke.
Tunaanza dami check kutoka SportPesa.
Wachezaji wote pandeni juu.
Pembeni nimeiona.
Sijaona, ndo kaniita hapa kaniita.
Nimeiona sasa hivi. Nani?
Si huyu.
Hilo ni kombe la CRDB Federation Cup ambalo
Kinachoendelea hapo ni makabidhiano ya kombe la CRDB Federation Cup, ambapo maelezo yametoka ni kwamba yameonyesha kwamba kwenye lile kombe bwana limechorwa mlima wa Kilimanjaro, na hii ni kumaanisha kwamba wanaunga mkono juhudi za serikali juu ya kuendelea kutangaza utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kinachofuata hapa ni makabidhiano. Hiyo ni hundi ya shilingi milioni 537 na laki 5 ambayo kama unavyoona hapo ni shilingi Milioni 537
Kabla hatujashuka meza kuu hapo, wachezaji wa Young Africans kiongozwa na captain msaidizi Dickson Job, ongoza wenzako kwenda kwenye picha ya pamoja hapo walipokuwa viongozi wetu Yao, Joseph Gede,
ambazo zina kabidhiwa Dickson Job pamoja na wachezaji Yao Kouassi, Joseph Guede, Yao Kouassi, Pacome Zouzoua pamoja Kibwana Shomari pamoja na Joseph Guede, nao wakienda pale kwenda kupiga picha ya pamoja wakiwa na viongozi wa Yanga pamoja na viongozi kutoka SportPesa, na hii yote ni kuweka uthibitisho kwamba kinachofanyika hapa hata sisi wachezaji tumekishuhudia.
Pacome, huu mzozo kweli.
Lakini kikubwa zaidi alichokisema Engineer Hersi ni kwamba wachezaji watapewa muda wa mwezi mmoja kwenda kupumzika na familia zao. Ndicho kitu ambacho kimezungumzwa hapo na Engineer Hersi, lakini pia amesisitiza kwamba atahakikisha au kama viongozi watahakikisha kwamba watahakikisha kuwabakiza wachezaji ambao wao wanaona wana uhitaji kuendelea kubaki nao.
Bwana, tulia mwisho
Hivyo ndivyo picha ya pamoja inavyopigwa na viongozi wa Yanga pamoja na wachezaji hao wa Young Africans. Bwana, ni moja kati ya kitu ambacho SportPesa kilitakiwa wakitekeleze ndani ya msimu huu kutokana na achievement ambazo Young Africans wamezipata. Bwana, hii ni Kishamba TV, tunakuletea tukio hili live kabisa kutokea hapa makao makuu ya SportPesa jijini Dar es Salaam, hapa Msasani Masaki, ambapo tukio hili linafanyika hapa. Maelekezo tolewa hapo ni kuhusiana na hizo fedha, lakini pia kuna utambulisho wa viongozi Pacome Zouzoua naye akisikiliza kwa makini kwa kile kinachofanyika hapa. Yao Kouassi naye akisogea hapo mbele kupiga picha ya pamoja na bango hilo, lakini pia Kibwana Shomari naye akisogea hapo kijiweka sawa kofia yake, kijiweka sawa kofia yake kwa sababu kinachofanyika hapa ni kupiga picha na ni utekelezaji tu kwamba hiyo fedha bwana itaingia kwenye akaunti yenu Young Africans, na nyinyi ndio moja kati ya majemedari ambao mmepambana kuweza kufanikisha mzigo huu wote kama Young Africans wanaweza kuuvuna kutoka SportPesa. Young Africans, nilichoondoka nacho hapa kutoka kwa Engineer Hersi ni kwamba wachezaji watapewa siku 30, yani mwezi mmoja wa mapumziko, lakini pia
Baada ya picha hiyo, staff wote wa SportPesa wanajiandaa kujiunga kwa ajili ya kupata picha pamoja.
viongozi watahakikisha kwamba wachezaji
Wachezaji sasa muende kae kwenye viti.
wale muhimu wote ambao wanatakiwa wabaki basi watabaki kunako klabu hiyo.
Staff wote wa SportPesa.
Kwa hiyo zile tetesi za kina Aziz Ki, sijui Diarra, sijui kina Pacome kuondoka, nadhani uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa Engineer Hersi ambaye ndio rais wa klabu hiyo amesisitiza kwamba wachezaji wenye hitajiko wote watapambana ili waendelee kubaki katika klabu hiyo. Kinachofanyika hapa ni picha Abbas Tarimba, Engineer Hersi pamoja na viongozi mbalimbali wa SportPesa wakipiga picha ya pamoja na kuweka ukumbusho kwamba hichi bwana kinachofanyika hapa ni kwamba tumeshawakabidhi na kwa maana hiyo pesa hii inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Young Africans na mambo yatakuwa swadakta kabisa. Nikwambie tu ukijumlisha fedha zote ambazo Young Africans amezivuna msimu huu ni kwamba takriban bilioni 6 kama nukta tisa hivi, nukta sita tisa ambazo Young Africans wamevuna.
Baada ya picha ya staff wa SportPesa, watendaji wote wa klabu ya Young Africans, directors na staff wengine,
Lakini sio hicho tu, Young Africans msimu huu wamefanikiwa kufika hatua ya robo finale CAF Champions League, lakini pia wamenyakua ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo, wamenyakua ubingwa wa FA yani CRDB Federation Cup kwa mara ya tatu
meneja wa timu pia Walter Harrison pia kwenye picha hiyo.
Haya, msemaji naye anajiunga hapo.
mfululizo, licha ya kukosa ngao ya jamii. Sasa anaitwa hapa ni Ally Kamwe, naye akapige picha.
Safi sana.
Anaitwa ni Ally Kamwe, naye akapige picha ya pamoja, mambo yawe swadakta. Bwana, mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV, na hichi kinachofanyika hapa ni moja kati ya vitu ambavyo klabu ya Young Africans ilistahili kupewa ama kupata hichi ambacho wamekipata.
Baada ya picha hiyo watakuwa wanajiandaa wawakilishi kwenye mitandao ya simu,
Sasa nadhani
wawakilishi mitandao ya simu.
bwana, kile nilichokuwa nakwambia hapa
Ehe.
Hawa ni watu pia ambao
Zinanukia pesa.
Kimetiki.
SportPesa na Yanga wanafanya nao kazi kwa ukaribu mkubwa sana.
Zinanukia pesa. Na nadhani watazamaji sasa hivi wa Kishamba Media wanapotazama na wana kwamba inabidi uthibitishe kwanza.
Wawakilishi Vodacom, Tigo, Halotel.
Kitu pekee ambacho hatujui kwamba ni pesa ya nini ndo tumekijua kwa ufupi. Kile ambacho Yanga amekifanya ukiachana na masuala ya udhamini, kile ambacho amekifanya msimu huu, kuchukua kombe la NBC na kuchukua kombe la CRDB Federation Cup ni mafanikio kwao.
Yes.
SportPesa kama part ya timu ya Young Africans kwenye upande wa mpunga wameona isiishie tu kwenye mkataba, wawape zawadi.
Wakati zoezi la mwisho likiendelea,
Tuongeze.
Sasa nyinyi si mmepata makombe mawili, tunawapiga nusu bilioni.
staff wa Young Africans, wachezaji, tukitoka hapa tunaalikwa kwenda kwenye floor inayofuatia utaratibu mwingine wa kuendelea
Hiyo mpe Pacome milioni 2, mpe sijui Azizi milioni 2 ya kununulia pipi tu
Alafu ndani ya huu mwezi wakale bata.
huko.
bata nyumbani. Sasa ndo kwenye huu mwezi sasa hapo ndo utashuhudia zile wape tabasamu, sijui mwamnyeto nini, kwa sababu si ndio ipo nyumbani.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tuondoke.
Kwa huu mwezi mmoja huu wa likizo kujumlisha na hii milioni 500 plus waliopewa, hii yote ni kama hongera au kongole ya kile ambacho amekifanya msimu ulio.
Wakati na vigezo.
Nilichovutiwa hapa kutoka kwa Engineer Hersi ni kuzidisha kutoa zile hamasa kwamba watahakikisha wachezaji wao muhimu watawabakiza.
Staff wa Young Africans SportPesa ambao watakwenda kwenye floor ya juu.
Sasa hapo tukiangalia muhimu.